Namuona aitwa Kipozeo. Ni mtu mpuzi mpuzi kikweli, maal asaf, si mtansameh kutumia lugha hii. Pamoja na kuwa mahizbi hapa Mombasa akija humchukua akamzungusha misikiti yao, lakini alafu mtakubaliana na mimi kuwa huyu mtu ni mpuzi. Sasa hivi Ramadhani hii kuna kalima yake ambayo yaenea, na ndio maana nazungumza. Ni mtu mpuzi, sio kushughulikiwa sana, lakini kwa sababu hili jambo limeenea kwa awamu, akazungumza vibaya sana juu ya sunna ya ndevu. Wallahi nakhafu Allah ma nukaffiruhu, lakini maneno aliyozungumza ni maneno ya kufur na istihza wal iyadhu billah. Ni juu yake arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nimetaja kwa jina kwa sababu ni maarufu, hiyo clip yajulikana ya Sembaso, akisema kuwa waona kuamrisha watu kuweka ndevu, kwa ndevu tu ndo mtaingia peponi, maneno kama ya kejeli. Mbona kutoa mtoi? Sasa kuna uhusiano gani katika kuhimiza kutoa na kukejeli ndevu? Yani huwezi wewe kuhimiza watu kutoa bila ya kufanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hatufahamu sisi kuwa anayezungumza vibaya sunna ya ndevu amemzungumza vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kweli ni jambo la ajabu sana. Mimi hata nashindwa hawa watu mahizbi hizbi hao wako vipi? Wallahi washangaza sana. Yani halawa ya sunna ya Mtume sallama imetoka katika baadhi ya nyoyo za watu mpaka hana njia ya kuhimiza watu. Eti azungumza wanawake, wajua wanavyopenda watoto wao, waweza hata kujiuza. Wewe umekaa na ndevu ndevu. Sasa ndevu ziko wapi? Na hayo unaoyahimiza ni yapi? Hizi ndevu zinkosea nini? Ama watu wote wenye senti ni watu wa madevu madevu, sio? Mmeketi mkihimiza watu ndevu tu, ndevu tu. Alihimiza hivyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo haya ninayoyazungumza, najua kutatoka vidudu watu watasema muona washaanza kuingilia watu wale. Twasema kuingiliwa mtume wetu yafaa. Kwa hivyo aweza kufanywa jarh Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini asifanywe jarh mtu mpuzi kama huyu. Ittaqullah, wallahi watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anayezungumzwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini watu kweli wana uchungu juu ya mtume wao akifanywa istihza alayhi salatu wassalam. Ama watasimama waanze kusema kuwa muona masalafi hawabakishi mtu. Na haya yafungamana na haya tunawazungumza hapa, kuwa aljarh wa ta'dil itabakia. Na kwa nini hawa wenzetu walipinga hili jambo? Kwa sababu wajua wao wamejeruhiwa, kama alivyosema Sheikh Muqbil rahimahullah, kwa sababu wao wajua wamejeruhiwa, ndiyo maana walikataa hili jambo. Lakini tusema sisi almukhalifun, hao wanaotukhalifu sisi katika hili jambo, mundhu yastayqidhun ila an yanamu hum akhidhuna fi at-tajrih wa at-ta'dil, kuanzia waamke mpaka walale. Kama huyu sasa, hawa anaowazungumza wanaoamrisha watu kuweka ndevu kwa mfano, yeye hamkusudii Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajua, lakini moja kwa moja hili jambo la mgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio wa kwanza aliyetuamrisha sisi kuweka ndevu. Yeye awakusudia wale watu wa sunna wanaoamrisha watu kuweka ndevu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha hilo jambo. Kwa hivyo hii si jarhi hii, mfano kama huu tu, hii si jarhi. Jarh ni pale watakapozungumza watu wa sunna. Kwa wao kuanzia waamke mpaka walale wako kwenye aljarh wa ta'dil. Warubama ghalau fihi, wengine wafanya ghulu kama huyu sasa, afanya ghulu, wapita mipaka. Yafungamana vipi jambo la kuamrisha watu kuweka ndevu na kutosaidia maskini? Yako wapi na wapi ya mambo mawili? Fahum yarudduna ala mukhalifihim min ahli alhaqi, wao wawarudi wanaowakhalifu wao katika watu wa haki. Yarudduna alaihim bilbatil, na wallahi wawarudi watu wa haki kwa batil. Wayunkiruna alaihim an yaruddu ala ahli alahwa wal akhta Wazaighi wal bid'a. Kisha eti wawakataza nyinyi msiwe mkizungumza watu tu nyinyi. Wanapowazungumza watu waovu, watu wa bid'a, wapotofu, kwa nini mwazungumza hao watu? Hapo mnapowakataza watu kuwazungumza hao watu, fayaqauna fima yanhauna an-nasa anhu, washaangukia tayari katika yale wanaowakataza watu kuyafanya. Mkisema nyinyi msifanye hivyo hivyo, hamjakataza watu na kuwazungumza watu nyinyi. Ama masalafi waruhusiwa kuzungumziwa, lakini nyinyi hamfai kuzungumzwa, sio? Yale mnaowatia watu aibu nayo mnao nyinyi. Tizama wewe alivyozungumzwa yule msanii mwingine, watu wakapiga kelele. Hebu niwaulize, hizo kelele zenu mnazozipiga nyinyi mahizbi na mubtadia, hizo kelele sio jarhi hizo? Si jarhi hizo eh? Nyinyi mwafaa kusema yule shekhe mpuzi sana yule. Wengine wakaeka mpaka kwenye YouTube, shekhe mpumbavu sana, mpuzi sana, mjinga mkubwa. Ile si jarhi ile, halalan tayyiban. Lakini tuwaambia kuna tofauti baina ya ahli sunna na ahli bid'ah. Unajua tofauti ilipo? Ahli sunna watetea dini ya Allah na ahli bid'ah watetea nafsi zao. Hawawezi kuwa sawa. Mkitutusi sisi nafsi zetu twaweza kuzisubiria mpaka mchoke, lakini msiitusi dini ya Allah, msiingilie dini ya Allah, msiwapoteze watu katika dini ya Allah. Hilo halisubiriwi, litawekwa wazi, sababu sasa ni dini ya Allah. Kwa huu msingi huu ni katika misingi ya ahli sunna. Na hawa wanaozungumza maneno haya katika maisha yao ya kawaida tu, kama tulivyotaja katika ile darasa iliyopita, hili jambo walitekeleza tu mpaka wauzaji mboga na nyanya pia watahadharisha watu kutokamana nao. Yajrahuhu wa yuaddiluhu, wa yajrahu hadha wa yuaddilu hadha, amjeruhi huyu yule ampa taadili. Bali utaona watu saa nyingine hili jambo mpaka watupa mipaka. Lakini dini ya Allah imefunguliwa milango miwili kwa kila mpotofu na mtu wa bid'a afanye anavyotaka yeye, litashwihi dini rabbil alamin, ili aharibu sura ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, abadilishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, achafue sheria tahara iliyotahirika ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hayhat hayhat, fa innal jahabidhata min ahli sunnati lahum bil mirsad, wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Jueni kitu kimoja, ahlu sunna wamewaketia chonjo sana. Mkiharibu wataweka wazi kwa watu wajue mmeharibu. Mkitengeza alhamdulillah, lakini mkitia ambayo hayamo msitarajie kuwa mtanyamaziwa, bali mtawekwa wazi na ahli sunna bil mirsad. Allah awape nguvu waendelee kubainisha kila watu wa batil. Na.